Zangu zinatetemeka, maini zangu kwa tumbo zinatetemeka, sauti inatetemeka. Kila mtu ako na testimony yake ya venye alikuwa na relate na Mathe. Na as much as tuko hapa sote, tunaona tuko wengi sana kushinda venye tulikuwa tunataraji tutakuwa, na wachache sana kushinda venye watu wangependa kuwa hapa. Poleni sana kwa familia ya Kimani kwa kumpoteza mama yenu. Poleni sana kwa wazazi kwa kumpoteza mtoto wenu. Poleni sana kwa kanisa kwa kupoteza mpendwa wenu. Poleni sana kwa jamii na kila mtu mwenye amekuja hapa kwa kupoteza mmoja wenu. Ni uchungu, lakini lazima tutafute sababu ya kufurahi. Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kuongea na Mathe. Si kitu mzuri, si kitu poa, si kitu unaweza taka kuexperience kwa maisha yako. Memories ni mingi. Inafika mahali nauliza, ilikuwa ni lazima ningepiga hiyo simu ama ningewacha niambiwe tu asubuhi kama vile wenzangu walikuwa wanaambiwa. Mathe tulikuwa tumetoka kuongea na yeye saa 6 mchana, tukaongea na yeye saa 8, tukaongea na yeye saa 10, tukaongea na yeye saa 12. By the time Mathe alikuwa anafika kwenye alikuwa anaenda, akienda nikakuwa nasema wacha nipigie mzae nimwambie nini inafanyika. Kuna shughuli tulikuwa tunapiga na Mathe, alafu nitampigia. Tumemaliza kuongea na mzae, tunacheka, tunasikia fiti, alafu all of a sudden kitu kaniambia, hebu pigia Mathe. Mara ya kwanza simu iliingia but haikupokelewa. Nikakuwa najua Mathe labda ndiye ameingia kwa nyumba ameenda kuoga. Mimi hata sikuwa najua Mathe alikuwa ameenda wapi. So kuna jamaa tulikuwa tumeongea na yeye mwenye alikuwa anafanya kazi kwa timu ya Shofco. Walikuwa wametoka kwa na Mathe kwa hiyo simu na alikuwa ameenda. So kuna updates alikuwa ananipatia, so nilikuwa nafaa kumpatia feedback. Mimi napiga simu, the first thing nasikia ni mama, mama. Huyo mtu akatulia, alafu akasema mama amezirai. Mathe amekuwa na attacks different times, lakini sikuwahi kuwa na wasiwasi ati kitu imehappen. Juu nilikuwa najua at the end of the day God mwenye ako na sisi bado ndo atachukua Mathe amrudishe fiti, so ataendelea kuishi. But for the first time kwa maisha yangu nilisikia kitu imekata kwa tumbo yangu. Ilikuwa ni uchungu, lakini sikuambia mtu yoyote. Manake mtu alikuwa anachukua simu, alikuwa ananiambia tunatafuta baba, hatumpati. Na mimi nikasema, manake mimi ndo nimeongea na yeye saa hizi, wacha nimpigie. Kumpigia mzee akasema, kuna watu naona wanajaribu kutafuta hapa, wacha nikapokee. Story nyingi sana zilihappen. Anatoa pumzi. Nikakata, nikasema labda ni simu imejifinya. So ilipokatika nikampigia, hakupokea. Alikuwa na vitu mob zilikuwa zinaendelea, nikasema labda ni credit, labda ni nini. Mbuyu alinipigia akasema, akapiga baadaye akaniambia, Whatever is happening. This is